Kama nyie mna vyeo vya waziri mkuu, hata kama nyie mna vyeo vya ukurugenzi mkuu wa taifa, hata kama nyie mna vyeo vya IGP, tunajua yuko Mungu ambaye anaona video ambavyo Tanzania tunalia. Tunajua ya kwamba yuko huyo Mungu ambaye anakuja kututetea na kuleta madhara kwa nyumba zenu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunamwamini huyo Mungu na ya kwamba hiyo furaha ambayo mnaitegemea itakuwa ni furaha ya muda wa kitambo. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na ni heri mtu yule ateswaye, ni heri mtu yule afaye, ni heri mtu yule ambaye mtoto wake ameuawa tangu sasa, ili aweze. Haleluya! Mtu wa Mungu uliye popote ulimwenguni na ambaye Mungu amekupa neema na nafasi hii kuweza kusikiliza klipu hii, basi siku ya leo ndani niongee tu kwa uchache. Hatutaacha kuongea hata kama tutakaokuwa tukiongea wanaoyasikia watasema kwamba hatutayafanyia kazi, na nyie tutawapa adhabu, na nyie tutawachukulia hatua, na hayo ambayo mnayoongea hayatakuwa na tija yoyote, mnayoongea hayataathiri chochote juu ya mipango miovu ambayo tumepanga kuendelea nayo. Lakini sisi kama watu wa Mungu, Biblia inatuelekeza katika kitabu cha Isaya 58 mstari wa kwanza, anasema piga kelele. Ngoja nikusomea hapa kitabu. Tunajua mmedhamiria ndani ya mioyo yenu kuendelea kufanya mambo maovu, mmeziuza nafsi zenu kwa ajili ya kutenda uovu. Sikia katika Isaya 58 hapo mstari wa kwanza anasema hivi: piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Sio kwamba piga kelele watakusikia, wakikusikiliza uache. Piga kelele usiache mpaka wale watu wabadilike, yale maovu ambao wanayatenda na zile dhambi wanazoendelea nazo, mpaka mwisho wa siku waje wabadilike, ndipo ambapo uje kuacha. Kama tutakuwa ukiongea leo hawataacha, kesho ukiongea hawataacha, basi wewe piga kelele usiache tena, paza sauti yako kama tarumbeta. Kwa nini tunaongea na kuukemea uovu? Katika ile Isaya mstari wa kwanza na ule sura ya kwanza na ule mstari wa 17 anasema hivi, jifunzeni, sikia, anasema jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu ya haki. Yaani mjifunze kutenda mema, takeni hukumu ya haki, naam, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Kwa sisi mahali popote ambapo tunatakiwa tutende mema na mtu mwingine tutakuwa tunamuona atendi mema pale, tutakuwa tunajifunza kumwambia. Biblia inatuambia tujifunze, hata kama tutakuwa hatuna sauti, tutakuwa hatuna followers wengi, hatuna subscribers wengi, lakini tutakuwa tukijaribu kuongea. Biblia tunayoijua inatuelekeza tujifunze kutenda mema. Tunapoongelea wema, tunaongelea hali yoyote ya mtu mwingine kuto kumuumiza mtu mwingine. Yaani hata kama yeye anayejiona kwamba ana haki ya kumuumiza mtu mwingine, mtu huyo ni mwenye cheo, mtu huyo ni mwenye mamlaka. Hivyo tutakuwa tukiongea kwamba hapana, hata kama wewe unao mamlaka, hata kama unacho hicho kiti cha urais, hautaki kumuonea mtu mwingine yoyote, madamu sisi wote tu ni wanadamu. Acha niasome maandiko haya kwamba ikiwa umoja wote waovu, hata muungane vipi, mpate ushindi ambao nyewe mtaita ushindi, mpate kila ambacho nyewe mnakita mlikitaka, mlikuwa mmekitarget, mpate kila ambacho nyewe mlikiona kwamba hiki ndicho ambacho watu mmekitaka. Tunajua umoja huo na ushindi huo ni ushindi wa muda wa kitambo. Ni kweli Mungu kwa makusudio yake anaweza akaliingiza taifa lake mikononi mwa watu waovu, watu ambao ni walevi, watu ambao ni walafi, watu ambao wana maslahi binafsi, watu ambao ni wauaji, watu ambao ni makatili, watu ambao ni wazinzi, watu ambao ni wafiraji, watu ambao wana tabia nyingi chafu na za ovyo. Watu hata kama akatuingiza kwenye mikono yao, tunajua wapolisi wengi ambao wanatukamata, wengi tu ni waonezi, wengi tu ni waizi, wengi tu ni walevi. Tunafahamu hayo, lakini hata kama Mungu, sisi watu ambao tunaita Mungu, tunasema tunamwamini Mungu, tunaomba Mungu, hata kama tutaonekana tuko mikononi mwao na tutakuwa wanyonge, tunajua kwa wakati ambao Mungu atakuja kujidhihirisha. Ngoja nikusomee kisa kimoja, kwa sababu haya mambo yote ambayo mnayatenda sio kama ni mambo mageni kwenye Biblia. Humu Biblia hamna kitu ambacho mnakitenda mnaendelea nacho saizi ya kwamba kitu hicho ni kigeni. Vitu vyote ambavyo vinaendelea saizi, hili sakata la bandari na haya mambo ya mauaji yanayoendelea na kusingiziwa kesi kwa watu ambao kunasingiziwa kote, na visa vyote hivyo vyote viko ndani ya Biblia. Sikia kisa hichi kimoja ambacho kinafanana na nyie watu ambao mtasema sisi hata mkiongea tunabadilisha, tunajua Ni kweli tukaongea na hatuna, si hatuna majeshi, majeshi yote yako upande wenu, vyombo vya habari viko upande wenu, manabii wa uongo hao wako upande wenu, wakina Bendera wako upande wenu, na manabii wengine wengine wengi wa uongo uongo wako upande wenu, akina Anthony Lusekelo mzee wa upako, mzee wa upako wa kishetani yuko upande wenu. Wote hao tunajua wako upande wenu. Sisi kilicho upande wetu ni Mungu tu na ule ushuhuda wa Mungu kwamba Mungu yeye alihusika kubadili mawazo yetu ya zinaa, akaiondoa ile nguvu ya zinaa ikatoka katika mawazo yetu na fahamu zetu na akili zetu, na ile nguvu ya zinaa ikawa chini, tumeikanyaga. Hicho tu ndio kilicho upande wetu, na tunajua sasa ile nguvu ambayo iliondoa yale mawazo ya zinaa, hiyo tu ndio itakayosimama pamoja na sisi. Mahakama tunajua ziko upande wenu, magereza yako upande wenu, watesaji wote wako upande wenu, mapolisi wako upande wenu, vyombo vya habari ambavyo vimelamba asali, hata za ITV, sijui TBC, hakuna chochote, sijui Channel 10, sijui EATV, no Star TV wala nini, wote tunajua wako upande wenu. Ya, tunafahamu wao wako upande wenu, lakini sisi hatuna kitu kingine chochote cha kuwafanya. Hata kama nyewe tunajua mtashinda, sababu kesi ya bandari ambayo imefunguliwa imeonekana ya kwamba mahakama haina nguvu, kwa hiyo tumeshindwa. Hata kama tutaonekana tumeshindwa, lakini tunajua Mungu yuko, Mungu atakayepita kwenye nyumba zenu, atakapopeleka mapigo na madhara na mazira juu ya miili ya watoto wenu. Ninyi nanyi mmoja mtakiri, mtaitisha press, mtaongea ya kwamba yule Mungu ambaye mlikuwa mnaongea kwamba hatakuja kupita kwenye nyumba zetu. Ni kweli kipindi kile ilionekana kwamba mnacheza michezo fulani ya kitoto mbele yetu, michezo fulani ya kufurahisha mbele ya macho yetu. Lakini leo hii tunajua kwamba yule Mungu ndio Mungu ambaye anapita. Sio atapita kwenye nyumba ya mtu mmoja. Atapita tu kwenye namna ambayo nyinyi nanyi mtaona kwamba wazi hakika kwamba huyu ni Mungu, ya kwamba haya madhira na magonjwa ambayo yanatupata kwenye miili yetu, ambayo anawapata miili ya wake zetu, ambayo anapata miili ya waume zetu, ambayo anapita kwenye miili ya watoto zetu na mama zetu na baba zetu, miili ya dada zetu na kaka zetu. Tunajua huyu ni Mungu. Hii ni sauti ya Mungu. Mtaongea, mtaongea, yani mtaongea. Ni kweli mnaweza mkashinda, mkaamua mkawakabidhi hao, sio tunajua sio Waarabu, ni Waarabu tu wa mchongo au ni wazungu, mkawakabidhi hao wazungu hizo bandari zote, dry ports na hizo ports za kwenye maziwa na hizo ports zote za kwenye bahari humo, mkawakabidhi. Ni kweli mnaweza, ni kweli au mamlaka mnayo, sababu sisi hatuna magereza, hatuna majeshi, hatuna polisi. Nyie vyote hivyo mnavyo nyie, mkashinda, mkachukua ushindi, mkaenda nao kwenu, mkaenda mkawasimulia wake zenu, mkawasimulia waume zenu ya kwamba vile viwatu vilikuwa vinaomba kwamba Mungu wapigwe, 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 vile vilikuwa vinaomba kule kanisani kwao, tulikuwa tunaviona kwenye YouTube. Ni kweli, mbona hamna Mungu anayetupiga? Huo ushindi mkarudi nao, kama mbona bandari tushawapa Waarabu wa DP World ambao Waarabu wana ushirika na wazungu. Ndio tunajua, yani tunajua hamna jambo ambalo limejificha ambalo waovu mtaamua mje mlifiche. Mambo yako wazi, tunajua. Mkaamua ushindi mrudi nao kwenu, mkawasimulia watoto zenu kama vile watu ambao kwa vinaomba Mungu awapige. Mbona leo Mungu hajatupiga mpaka tumwakabidhi Waarabu wa bandari? Huo ushindi mtarudi nao nyumbani. Sikia wenzenu wao walivyorudi na ushindi nyumbani, kilichowatokea. Nyie kuanguka mtaanguka, utawala wa ovu, uo moja wa ovu, kuanguka utaanguka, yaani umoja wa ovu. Watu ambao wenyewe wameamua kuungana kutetea uovu, watu ambao wameamua kuungana kushikamana na uovu, watu ambao hata kama ulikuwa upendi, yani madam tu umeamua uungane, madam tu hujatokea kukiri wazazi kwamba hapana, mimi huu shetani siutaki, siungi mkono, hata kama ni mkuu wa dini, hata kama jita ni TAG ni AGT, unajifanya kama uoni kinachoendelea. Kwa sisi hatuko upande wote, hata kama mnajifanya hamko upande wote, yuko Mungu atakayepita, atakayepita kwenye, yani kwa yoyote hiyo ni ulishabikia, hata kama kidara kuna neno moja tu ulilichomekea, yuko Mungu atakayepita. Sikia hichi kisa katika Samueli wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa kwanza, ndasoma kidogo, lakini naamini kwamba ni kisa ambacho kinakuwa kinaeleweka. Kwa hiyo naenda kwa spidi kidogo ili niweze kuwafikishia ujumbe, ili niweze kuwafikishia ujumbe, kwa sababu sisi ni wajibu wa watu wa Mungu kuweza kuongea kila mahali ambapo inaonekana dalili ya hatari yoyote. Samueli wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa kwanza. Ikawa siku zile Wafilisti wakakusanyika ili kupigana na Israeli. Nao Waisraeli wakatoka juu ya Wafilisti kwenda vitani, wakatua karibu na Ebenezeri. Nao Wafilisti wakatua huko Afeki. Nao Wafilisti wakajipanga juu ya Israeli. Walipopigana Israeli wakapigwa mbele ya Wafilisti, wakauawa watu wa jeshi lao lililokuwa uwandani wapata watu 4,000. Watu wa Israeli, watu wa Mungu, wakapigwa na Wafilisti. Ndivyo ambavyo sisi watu wa Mungu tunaweza tukashindwa na nyinyi watu wenye mamlaka. Ni kweli tunaweza tukashindwa, Mungu akaamua atuingize mikononi mwa watu mwa Wafilisti ninyi.
Lakini tunajua ushindi wa Bwana na nguvu za Bwana bado zi hai, hata kama tutaingia mikononi mwenu. Sikia kilichoendelea hapa, narukia mstari wa 5. Na sanduku la Bwana, naanze mstari wa 4. Basi wakatuma, baada ya watu wa Israeli kupigwa, basi wakatuma wakalileta kutoka huko sanduku la agano la Bwana wa majeshi akae juu ya makerubi, na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli waliokuwako huko, pamoja na sanduku la agano la Bwana Mungu. Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Nao Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele na yale maombi ya wale watu, walisema, maana yake nini mshindo wa kelele hizi mkubwa katika kambi ya Waebrania? Wakatambua ya kwamba sanduku la Bwana limefika kambini. Wafilisti wakaogopa. Ni kwa yani kazi, yani muovu huwezi kuwa ni muovu ambaye utakuwa unajiamini siku zote. Yani muovu hata ukishinda, muovu hata ukishinda, labda mtu wewe ni mtu ambaye unaunga mkono kuumizwa kwa mtu yoyote, unaunga mkono kuuawa kwa mtu yoyote, unaunga mkono maumivu yaende kwa mtu yoyote, hauwezi ukawa na raha. Baada ya hapo sasa wakajua kwamba Mungu ameingia kambini, wakasema ole wetu, kwani halijawahi jambo kama hili, halijawa jambo kama hili tangu hapo. Ole wetu miungu hawa walio hodari, hawa ndio miungu waliopiga wa Misri kwa mapigo ya kila namna jangwani. Sasa mmoja wao akatokea nabii Bandari, akatokea kwa Mwanasekelo, akatokea kwamba iweni hodari nyie, iweni tu hodari. Sikia mstari wa 7, huyu manabii wakina Bendera, sio kisa, sijui kisa walichanjwa, wanatokea hapa kama nyie iweni hodari, leteni tu sadaka na mafungu ya 10, sisi tutaombea, mtaenda kushinda. Anasema je, iweni hodari na kufanya kinyume, enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Waebrania kama wao walivyokuwa watumwa wenu. Fanyeni kiume mkawapigane nao. Wafilisti wakapigana nao Israeli pamoja na yale maombi na zile nyimbo nyingi ambazo waliimba Jumapili, basi wakadondoka mbele ya mikono ya Wafilisti, mbele ya mikono ya kina Samia, mbele ya mikono ya kina Tulia Ackson, wakadondoka mbele yao. Wafilisti wakapigana na Israeli, wakapigwa, wakakimbia watu wengi sana, maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu. Hilo sanduku la Bwana likataliwa. Sasa sikia, Wafilisti hawa wakatwaa ushindi, wakalichukua sanduku la Bwana kuonyesha kwamba nyie Israeli tumepiga na hili sanduku lenu la Bwana tunalichukua. Hichi ambacho mnakiita kimungu, hichi ambacho kina mnakitegemea na chenyewe tunakipuuzilia mbali, tunaondoka nacho. Wakaondoka nao ushindi wa bandari. Wakaondoka na ushindi wa bandari wakaenda nao. Sikia sasa, na sanduku la Bwana Mungu likataliwa na Hofni na Finehasi wana yule ile wakauawa. Basi mtu mmoja, basi hapo ndaruka, ndaenda wapi? Nirukie mstari wa 5 sasa, sura ya 5 sasa. Hapa ni hizi ni habari zingine. Nirukie sura ya 5 ile Samueli wa kwanza. Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo huko Ebenezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni ameanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitoa Dagoni tena wakaisema, yani ushindi ambao mtaondoka nao mtaenda nao mbele ya wake zenu, mbele ya waume zenu. Hata mkifika nao kule bado wake zenu wataumwa, bado waume zenu wataumwa, bado watoto zenu wataumwa kwa magonjwa ambayo Bwana atakuwa amewapiga. Hata kama nyinyi kweli nyinyi mtakuwa mmechukua ushindi wa bandari, mmeondoka nao, mtaenda kuwasimulia malaya ambao mnakuwa nao, mtaenda kuwasimulia walevi wenzenu mnakuwa mnakunywa pombe, mtaenda mtawasimulia, tunajua mtaenda mtawasimulia. Hata kama mtaenda mtasimulia nao, lakini wake zenu waume zenu wataumwa, watoto zenu wataumwa magonjwa ambayo ninyi nanyi mtajua wazi ya kwamba huyu aliyeleta haya magonjwa ni Mungu. Alafu sio nyumba ya mtu mmoja, nyumba za wote ambao mlishiriki uovu huu. Sasa sikia sasa, naingia mstari wa 3. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili tena, kumbe Dagoni ameanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitoa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni alikuwa ameanguka chini tena kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Na kichwa chake Dagoni Na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagoni akasalia kichwa kiwiliwili chake tu. Kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu wawaye wote wakaingia nyumbani mwa Dagoni, hawakanyagi kizingiti. Achana na huko, nirukie mstari wa 7 sasa. Kisha hao watu wa Ashdodi walipoona ilivyokuwa, walisema, hilo sanduku la Mungu wa Israeli halitakaa kwetu, kwa maana mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagoni Mungu wetu. Basi wakatuma watu waende wakusanye kwao mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, tulifanyeje sanduku la Mungu wa Israeli? Nao wakajibu, sanduku la Mungu wa Israeli lihamishieni liende Gathi. Wakalihamishia sanduku la Mungu wa Israeli. Ikawa walipokwisha kulihamisha, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya mji huo kwa kuwafadhaisha sana, akawapiga huyo Mungu watu wa huo mji, akawapiga kwa kuwafadhaisha sana, akawapiga watu wa mji wadogo kwa wakubwa. Watu wadogo kwa wakubwa wakapatwa na majipu. Basi wakalipeleka ile sanduku la Mungu mpaka Ekron. Ikawa sanduku la Bwana lilipofika Ekron, watu wa Ekroni walifanya kelele, wakasema, hapana, msililete huku, msililete, kwa sababu walikuwa wanajua ya kwamba hata kama sisi tutachukua ushindi wa bandari, lakini bado huo ushindi nyuma yake una vilio vya watu, huo ushindi nyuma yake una maumivu ya watu, sio ushindi hatuutaki. Ni kweli hizo hela ambazo mtazipata mtaenda kuwagawia watu, na mwisho wa siku watu wataanza kuzikataa ya kwamba hapana, hizo laana sisi hataki kuzishiriki, hata kama sisi tulionekana tunawaunga mkono, lakini leo hii sio hiyo laana, hatutaki kuishiriki, kwa sababu mapigo na madhara na madhira ambayo yatakuwa akitokea hayatakuwa ya vificho tena. Tunamwamini huyo Mungu. Ni kweli sisi mikononi mwenu tunaweza kudondoka, tutadondoka. Tunaamini tunaweza, inaweza katokea Mungu akaturuhusu tudondoke mikononi mwenu, tukaingia kwenye mateso yenu, tukaingia kwenye jela zenu na magereza yenu na vifungo na mahakama zenu, lakini tunaamini ya kwamba yuko Mungu ambaye haja kutulipia kisasi. Atapita kwenye nyumba, kuanzia nyumba ya Rais Samia Tulia Ackson, atapita kuanzia kwenye nyumba ya makamu wa Rais Isidori Filipo Mpango, atapita kwenye nyumba ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, atapita kwenye nyumba ya Tulia, atapita kwenye nyumba ya spika wa Bunge, atapita kote kwenye nyumba za mawaziri. Tunajua huyo Mungu atapita, tunajua huyo Mungu atapita, ataleta madhara tu, ataleta madhara hata kama sisi tutadondoka mikononi mwenu, tutadondoka kwenye jela la mahakama, tutadondoka kwenye vifungo, tutapelekwa, tutasingiziwa kesi kama kina Mwabukusi, kama kina Mdude na kina Dr. Slaa walivyosingiziwa kesi na kupewa kesi za uchochezi na kukaa kesi za uhaini na namna nyingi nyingi ambazo zilikuwa zimeiandama miili yetu, zilikuwa zimeiandama maisha yetu. Tunajua nyewe mnaweza mkaupata ushindi wa bandari, mkarudi nao kwa wake zenu, mkarudi nao kwa ume zenu, lakini bado yuko Mungu ambaye anaweza kutulipia kisasi, lakini bado yuko Mungu ambaye ataona machozi yetu ambayo Tanzania tunalia, lakini tunajua kwamba bado yuko Mungu ambaye ataona uchungu ambao Tanzania tumeupitia kwa muda wa siku nyingi, lakini bado tunajua ya kwamba yuko Mungu ambaye ataona uchungu tulionao, ambaye ataona kwamba Tanzania tumelia siku nyingi zimetosha, ambaye ataona kwamba Tanzania tumelalamika siku nyingi zimetosha, na watu hawa wanalingia dini zao ya kwamba wao ni Waislamu, na yule Mungu ambaye tunamwomba ya kwamba hataweza kuwapelekea madhara kwa nyumba zao. Tunajua ya kwamba yuko Mungu ambaye atalipa kisasi kwenye nyumba, hata kama wewe ni rais na unalingia dini yako ya kwamba wewe ni Muislamu na unaweza kufanya chochote, Mungu huyu atapita kwenye nyumba zenu, hata kama nyinyi mtasema dini yenu haimwamini Mungu ambaye sisi Wakristo tunamwomba. Tunajua huyo Mungu atasimama, atalipa kisasi, ataleta magonjwa kwenye nyumba zenu, ataleta magonjwa kwenye vyakula mnavyokunywa, atakuja kuchafua usemi katikati ya ninyi na ninyi, atachafua mapatano yote ambayo mmepatana, ataleta mafarakano kati yenu, hata kama nyinyi mtakuwa mmekubaliana mgao mkubwa. Tunajua furaha ya waovu na umoja wa waovu ni wa muda wa kitambo tu. Yuko Mungu ambaye anasema wadhanipo kuna amani, ndipo uharibifu wajiapo ghafla, ndipo madhara, magonjwa, shida, dhiki zijiapo ghafla katika nyumba zao. Tunajua ni kweli fedha mtapata, tunajua ni kweli vyeo mtapata, Lakini itakuwa ni vyeo vya moto, lakini itakuwa ni hela za moto ambazo nyuma yake zitakuwa zimejaa machozi mengi ya Watanzania, ambazo nyuma yake zitakuwa zimejaa vilio vingi vya Watanzania, ambazo nyuma yake vitakuwa vimejaa namna nyingi ambazo Watanzania wanakimwomba Mungu ya kwamba Mungu njoo, yule Mungu ambaye uliweza kuwatetea wana wa Israeli mikononi mwa Farao, njoo upite kwenye nyumba za Wafilisti hawa ukaangamize hata watoto zao, ukaua hata wazaliwa wao wa kwanza, ukapeleke majipu kwenye nyumba zao, ukapeleke magonjwa kwenye nyumba zao, ukachafue maji ya nyumba zao, ukachafue vyakula vya nyumba zao, ili vikalete magonjwa kwenye miili yao, ili vikalete madhara na vifo kwenye nyumba zao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunamwamini Mungu, Mungu ambaye anaishi, ya kwamba hataacha maumivu yakawa bure, ambaye hataacha hizi sauti zikawa bure. Tunajua ya kwamba umoja wote ambao mnaungana, hata kama nyie mna vyeo vya waziri mkuu, hata kama nyie mna vyeo vya ukurugenzi mkuu wa taifa, hata kama nyie mna vyeo vya IGP, tunajua yuko Mungu ambaye anaona video ambavyo Tanzania tunalia. Tunajua ya kwamba yuko huyo Mungu ambaye alikuja kututetea na kuleta madhara kwa nyumba zenu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunamwamini huyo Mungu na ya kwamba hiyo furaha ambayo mnaitegemea itakuwa ni furaha ya muda wa kitambo. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na ni heri mtu yule ateswaye, ni heri mtu yule afaye, ni heri mtu yule ambaye mtoto wake ameuawa tangu sasa, ili aweze kupumzika baada ya tabu zake. Tazama, mwana wa Adamu yu karibu kuja, na hii ndio maana ya neno Maranatha.